Mtazamaji, hii ni Elimu ya Afya kwa Umma TV. Nipo na Mary Kibona. Huyu ni afisa lishe mwandamizi kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Amezungumza sababu nyingi ambazo zinaweza kuwa ni faida kwa mtoto, lakini pia mama mwenyewe katika suala la kunyonyesha. Umezungumza kitu hapo kwamba kuna namna ambavyo mtoto anaweza akafaidika. Yaani mimi nitaka kufahamu pengine watoto ambao pengine ukuaji wao, tabia za ukuaji wao pengine hazina maadili mazuri ya Kitanzania. Unaweza kusema hii pengine hakupata huduma nzuri ya kunyonya kwa mama yake wakati wa hatua za unyonyeshaji.
Hiyo ni sababu mojawapo, lakini tunapozungumzia makuzi na malezi ya mtoto ni mapana zaidi. Makuzi yanaendana na ulishaji, lakini pia makuzi yanaendana na mazingira na malezi. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo kwenye ulishaji ni kweli kama mtoto hatalishwa vizuri, ina maana ukuaji wake kiakili hautakuwa mzuri. Pia na kama mtoto hatanyonyeshwa vizuri, akalengwa akawa pamoja karibu na mama yake, akajenga ule upendo, pia inaweza kumfanya mtoto pia akawa upendo wake sio mzuri pia katika jamii. Lakini pia mazingira anayokuwa mtoto anakuwa analelewa vipi, mazingira gani? Ni mazingira ya kutengwa tu, ya kuwa peke yake, bila kushirikishwa katika michezo mbalimbali, bila kuchanganyika na wengine, bila kujali na wengine. Kwa hiyo mabadiliko au tabia na mabadiliko ya mtu katika dunia hii inatokana na masuala ya ulishaji, lakini pia na makuzi na malezi yanachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa nini mtoto apewe maziwa ya mwanzo ya mama?
Ni vizuri kabisa. Mtoto ni vizuri akapewa maziwa ya mwanzo kwa sababu zifuatazo. Kwanza tufahamu maziwa ya mwanzo tunavyozungumzia ni maziwa gani? Kwa sababu maziwa ya mwanzo kwa mama ni yale yanayotoka tu mara mama anapojifungua, hasa katika siku tatu zile za mwanzo. Yanakuwa ni maziwa yenye rangi ya njano, mazito, ambayo yamesheheni virutubishi vingi sana mle ndani yake. Na yamebeba kinga mwili kubwa sana katika yale maziwa. Na yanatoka sana siku zile mwanzo za siku mtoto anapozaliwa. Sasa maziwa yale ndiyo kinga, ndiyo silaha kubwa ya mtoto ili kumkinga na magonjwa aina mbalimbali pale mwanzoni sana. Sasa jamii nyingine huwa wana kawaida kwamba wanadhani yale maziwa ni nini? Ni machafu, wanayamwaga yasitumiwe. Ushauri wangu ni kwamba akina mama ni vizuri unapojifungua mtoto wako mara moja mnyonyeshe na umpe maziwa ya njano, kwa sababu yale yana kinga mwili nyingi sana kwa ajili ya mtoto wako.
Kwa hiyo haya yana faida zipi zaidi kama ulivyozungumzia kwamba yana kinga kubwa, pengine ongeza kufafanua hapo?
Ninapozungumzia faida kubwa kwamba yana kinga ni kwa sababu ndani ya mule ya yale maziwa kwanza yana rangi ya njano. Kwa hiyo uwepo wa rangi ya njano ina maana kwamba kuna madini ambayo yapo au vitamini zipo, tunasema vitamini A, ambayo vitamini A kazi yake kubwa katika mwili wa binadamu ni kumkinga na maradhi mbalimbali, lakini pia yanasaidia pia kuzifanya ngozi ziweze kuwa vizuri, kwa maana laini na nyororo. Ni kazi hiyo. Lakini kitaalamu tukienda zaidi, uwepo wa yale maziwa ya njano mtoto anapoingiza katika tumbo yanamsaidia kusafisha tumbo. Ndio maana mtoto anapata kinyesi kile cha rangi tunasema ya kijani iliyokolea. Kwa hiyo ni kama yanasafisha tumbo, yanamkarisha mtoto, anaanza kupokea chakula vinavyotakiwa na hivyo kumfanya awe na afya nzuri zaidi. Kwa hiyo ni faida kubwa sana katika mwili wa mtoto.
Na katika baadhi ya taarifa zinaeleza kwamba ni muhimu mtoto apewe maziwa haya ya mama katika miezi 6 ya mwanzo. Unafikiri ni kwa nini?
Aha. Tunasema mtoto apewe maziwa miezi 6 ya mwanzo kwa sababu katika miezi 6 ya mwanzo maziwa ya mama pekee ndio chakula cha msingi kwa mtoto. Ni chakula cha msingi kwa sababu gani? Katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo mfumo wa usagaji wa mtoto katika tumbo lake haujakomaa. Kwa hiyo hauwezi ukapokea vitu vingine tofauti kama vyakula kama tulivyozoea uji na mfano wa vitu vinavyofanana na hiyo. Wakati ule mwili wa mtoto umeumbwa kupokea maziwa ya mama pekee. Na tunasisitiza kwamba apewe maziwa ya mama pekee bila hata maji. Kwa sababu wengine wanasema kuna jua kali, kwa nini tusimpe maji? Lakini ujue kwamba yale maziwa ya mama yana kiasi kikubwa cha nini? Cha maji. Tunaambiwa karibu 80% ya maziwa ya mama ni nini? Ni maji. Vingine vile ndio virutubishi. Kwa hiyo tunashauri si vizuri katika miezi 6 ya mwanzo mtoto akapewa kitu kingine zaidi ya maziwa ya mama. Maziwa ya mama pekee bila kitu kingine chochote, hata maji. Anaweza akapewa kitu kingine, labda ni dawa kwa ushauri wa wataalamu au madaktari. Inaweza kafanyika hivyo. Na pale tunasema Maziwa ya mama kwa miezi 6 ya mwanzo yenyewe peke yake, mtoto akilishwa kikamilifu, yanatosheleza mahitaji yote katika ukuaji na maendeleo ya mtoto. Huhitaji kitu cha nyongeza kipindi hicho.
Naam.
Yeah.
Kuna madhara yoyote ambayo yanaweza kujitokeza endapo mama hajazingatia haya?
Madhara ni makubwa sana. Kwa sababu madhara yatatokea kinamna gani? Kama mama hatanyonyesha mtoto wake maziwa ya mama pekee, ina maana mama huyu ataanza kumpa mtoto vitu vingine tofauti na maziwa ya mama. Ataweza kumpa labda juisi wanasema, wanaweza kumpa maji, na sehemu nyingine wanasema wanatengeneza uji mwembamba waliouchuja au uji wa mhogo. Sasa ujue kwamba tumbo la mtoto halijakomaa. Kwa hiyo unamfanya yule mtoto katika uwezekano mkubwa wa kuanza kupata magonjwa ya kuharisha na magonjwa ya mfumo wa hewa mapema, au akapata mizio, tunasema allergy ya mavitu mbalimbali, kwa sababu mtoto anapoanza kula na anajifunza. Unaweza kukuta mtoto ukamsababishia akawa apata pumu asiyokuwa nayo kwa sababu ya kumwanzishia vitu tofauti ambavyo haviko katika mtaratibu wa mwili. Angalia hata wanyama. Ng'ombe anapozaa mtoto wake anapewa nini? Maziwa ya mama yake kwa muda. Hapewi kitu kingine chochote, kwa sababu mfumo pia wakati ule unapokea yale maziwa tu na kumeng'enya. Na kwa binadamu ni hivyo hivyo, tunaanza miezi 6 ya mwanzo kwa kutumia maziwa ya mama pekee.
Naam, asante sana. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.